Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni AGRF yalipa yazaa trilioni 1.38 za kilimo, mikataba ya bilioni 5 yasainiwa uvuvi bahari kuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wachumi wafurahia AU kuingia G20, wasema wamechelewa, ni fursa kwa Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko ataka ardhi wajitathmini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tetemeko la ardhi laua 1037, Chifu Buthelezi afariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Majaji wastaafu kuagwa kwa gwaride. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika trilioni 11 kusomesha Watanzania TEHAMA. Habari katika ukurasa wa 3. Umri wa mtoto sasa kusomeka pamoja kisheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sindano za moto zinazotikisa nchi. Ni mambo yanayoibua mijadala, kuteka hisia za watu wengi maeneo mbalimbali ikiwamo mitandaoni. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtifuano wa polisi Lissu Ngorongoro. Arusha, jeshi la polisi mkoa wa Arusha jana lilimzuia makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na msafara wake kuingia ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufanya mkutano wa hadhara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aimwagia sifa Mwananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Kibano kwa usimamizi wa mirathi, habari katika ukurasa wa 4. Siri tajiri wa tumbako kujiua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika tetemeko la ua zaidi ya 1000, habari ni katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni askari polisi ajiua kwa risasi akilinda mitihani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Tundu Lissu agonga mwamba ahutubia mkutano kwa simu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. DC azima jaribio ndoa ya mwanafunzi mwanajeshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko aagiza ardhi si wizara ya utatuzi wa migogoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kasi ya maendeleo ilivyogeuka kilio kwa wanafunzi vyuo vikuu. Habari katika ukurasa wa 4. Leseni 45 kutolewa uvuvi wa bahari kuu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika tetemeko la ardhi laua watu 820. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Yanga tumekwisha funga hesabu. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maghorofa marefu nchini ya tikisa Afrika. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 2. Rais Dr. Mwinyi ahidi ushirikiano sekta binafsi. Mzalendo limeandika vijue virutubisho vya maharage mwilini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa vyama vya siasa. Maafa makubwa, tetemeko likiua watu 1000 Moroko. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika neema kubwa ya uvuvi bahari kuu, DPM Biteko ataka ushirikiano wizara ya ardhi na halmashauri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo Limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko atoa maelekezo Wizara ya Ardhi, ataka mfumo mmoja wa utoaji taarifa za kijiografia kumaliza migogoro. Habari katika ukurasa wa pili. Watoto 35 kufanyiwa upasuaji wa moyo kambi ya JKCI. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 19 kupeleka maji vijiji 56 Lindi. Diwani CCM achoshwa na mabadiliko. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Taifa Tanzania limeandika Profesa Mbarawa amkabidhi ofisi Waziri Bashungwa. Habari katika ukurasa wa 4. Michezo ukurasa wa 2 wa gazeti Taifa Tanzania ni wanafainali wa AFCON 2024 Taifa Stars warejea nchini. Habari katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako gazeti Taifa Tanzania usome kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huko Simba kuna vita mpya Brazil, hakuna kichwa afunguka kila kitu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hapa itakuwaje? Gamondi ana dakika 180 za mtego, rekodi Elmereke za shtua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Redondo naye kama Juma tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba JKT Queens zote zajitoa, Shishimbi gari limewaka huko. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Amrabat azua hofu Old Trafford. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON leo Jumapili, Nigeria vs Sao Tome, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ikijiandaa kuivaa Elmerek, Yanga yachorewa ramani ya ushindi, Gamondi asisitiza lazima rekodi iwekwe. Hesabu za Simba CAF hizi hapa. Robertinho akoleza dozi, Maxi yupo serious sana Yanga Sports Club, Kramo afanya balaa Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Van Dijk aongezwa adhabu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika serikali yajitwisha mzigo Taifa Stars, Simba kamili kwa vaa Dynamo, nyota Yanga wa mkuna Gamondi AFCON. Lakini pia gazeti hili limeandika Zulfa Abdallah wang'ara Senegal, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Tetemeko Morocco lamtisha kocha Sentifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga tumefunga hesabu, yawaambia Elmerek hawataamini dozi watakayowapa katika habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Robertinho atamba kitaumana Zambia, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Neymar ampe kupele ufungaji, habari katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Taifa Tanzania ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo limeandika wanafainali wa AFCON 2024 Taifa Stars warejea nchini, habari katika ukurasa wa 14. Mwenye Zahera apata kiburi Coastal Union, habari katika ukurasa wa 14. Simba Sports Club kuifuata Power Dynamos Septemba 14, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Korefa kuendelea Rufiji DC mgeni rasmi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dondoo za michezo kitaifa, Yanga ya chapa Kiluvya United goli 6-0. Ughaibuni, Neymar Junior siko fiti kwa 100%. Burudani, India yaombeleza kifo cha mwigizaji Sam G. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Taifa Tanzania uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.